Karibu tena kama ndo kwanza unajiunga na sisi, hii ni DADAZ EATV. Tunaanza na soga sasa. Na wiki kadhaa zilizopita kulikuwa na tamko ambalo lilitoka serikali, ilisema kwamba kuanzia muda si mrefu itakatisha hizi tamthilia ambazo zinakuwa zinaonyeshwa kwenye mahospitali na badala yake kutakuwa kunawekwa elimu ya magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, wewe unaenda hospitali kutibiwa, mara nyingi hospitali nyingi unakuta pale tamthilia zimewekwa, basi wagonjwa wanakaa pale wanaangalia tamthilia, kama ndo unasubiria mwenyewe kuitwa huko majibu yako, umeenda kupima vipimo fulani au unasubiria kuingia kwa daktari, pale kuna tamthilia unakuwa unajiliwaza pale wakati unasubiri kwenda kwenye vipimo au unasubiri kuitwa na daktari. Kwa hiyo yani hiyo ikaonekana kwamba si sahihi. Kinachotakiwa kuonyeshwa mahospitalini ni elimu ya magonjwa mbalimbali. Sasa tunajiuliza, ukienda hospitali unapendelea nini uangalie? Tamthilia kwenye runinga ambazo ziko pale au elimu ya magonjwa mbalimbali? Scope.
Elimu hiyo vipi sasa kwa mfano?
Kwa mfano, labda hujui kuhusiana na fibroids labda. Sawa, umeenda pale hospitali, wewe umeenda kupima zako malaria, si ndio?
Niende pale nikaangalie.
Unafika pale wakati unasubiri kwenda kupima, unaonyeshwa pale kuhusiana na fibroids nini, vyanzo vyake ni nini, symptoms ni nini, alafu baadaye matibabu yake ni nini, ukiona nini ufanye nini, nini ufanye nini, unapata kaelimu hapa na pale.
Yaani hapo kwanza kichwa kinanigonga. Hamna. Tunafundishwaga vitu vingapi Boke na hatuvifuati? Elimu zinatolewaga mara kibao. Kwani elimu za malaria tunapewa mara ngapi? Si mara kibao tu. Haya tu usiache vichaka, sijui usifanye nini, sijui nini na nini. Si ni masiku ya kufa, si ni kina Tomaso. Hatukubali mpaka tushike na tuone hivi mwenzangu. Mimi nikiwa pale mwenzangu naumwa, niende pale nikatibiwe. Kama nimeenda hospitali nilikuwa naangalia walikuwa wanaonyesha utalii, sijui nini. Mimi nilikuwa na enjoy, naangalia ule utalii, naangalia sio wanapopanda mlima, sio wanapofanyaje fanyaje. Japo akili haikuwa pale, lakini kila nikirudi pale nikiona. Sasa ndo naanza kuona sijui mapigo ya moyo ya binadamu hudunda hivi. Ha jamani, hapo mimi niko hospitali pale, niko hoi bin taabani. Sijui ukiona dalili za kifua kikuu. He, afu unajiona kama unahisi kama unakohoa kohoa hivi na nini. Ah, kwangu mimi kwa kweli yani zikae pale Telemundo pale, nikifika si ajabu ndo marudio, afu nyumbani nishatoka nimeikuta pale, itanisaidia at least kwa sababu nimeumwa, akili imechoka. Hata ukiniambia niangalie pale namna ya kumuokoa sio mama mjamzito, sio mwenye kifafa cha mimba, mwenye nini, akili haipo kwa sababu naumwa. Yani niko hoi, yani ndo umeenda pale umeshikwa huku na huku, ama ndo ulibebwa na ambulance, umefika pale, umefika mapokezi, amekukalisha pale, eti ukae uanze kuangalia, utajifunza namna ya kutibu trachoma. Usisugue macho, sijui haiwezi kukaa kwenye akili kusema kweli.
Hata kimoja kinaweza kikakaa.
Hamna.
Listen, mimi I'm very, no, me I'm very inquisitive, yeah? So waga napenda kusoma sana vitu. Kwa mfano, kabla sijaenda hospitali, waga naangalia okay na symptoms hizi. I Google hizo symptoms nini nini.
Hongera.
Me I'm very inquisitive. Hata nikienda kwa daktari sijui ameniandikia namuuliza, is it that sometimes ukimkuta dokta mwelewa anakuelezea vizuri, lakini ukikuta wale madokta wengine viburi wale ndio kwa sababu hajazoea wagonjwa wengi wakienda pale kuuliza maswali.
Ehe. Anakuelezea. Mimi
Wengi tukienda pale tukiambiwa aha, wewe umepatwa na hiki na hiki, majibu yako ndio, yani unamwamini doctor 100% amekuandikia hizo dawa 100%. So mimi na maswali mengi sana.
wakati mimi nikisikia tu mgongo
So lazima uwaga nashika. Mimi nikifika pale, if you tell me, nikiwa naangalia kitu sijui kuhusu nini, labda kiniboe, lakini if I'm interested naondoka na vitu vile au vitatu.
ndo naumwa.